Leo tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2023, historia mpya imeandikwa na Young Africans wananchi, ambapo leo wamefanya uzinduzi wa jengo lao baada ya marekebisho makubwa kufanyika hapa Jangwani. Msafara wa naibu waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Hamis Mwinjuma unatoka baada ya kufanya uzinduzi wa jengo hili. Na sisi Kitenge TV tuko hapa kuletea namna ambavyo maboresho ya jengo hili yaliyofanyika na ofisi hizi zilivyo kwa sasa. Twende ndani tukatazame namna ambavyo ofisi za Young Africans zilivyo kwa sasa ukilinganisha na hapo zamani. Karibu sana, naitwa Diego, picha nakupa Zuberi Sotman. Tuingie kwenye ofisi mpya za wananchi. Bana, hapa ni eneo la waandishi wa habari kukaa, sehemu ambayo kutafanyika mikutano wa waandishi wa habari. Kwa namna unavyoona juu pale ndio sehemu ambapo watakaokuwa wanazungumza ndio watakaa maeneo yale. Hili ni eneo la kwanza tu ambalo kwenye uzinduzi leo kuna idadi kubwa ya waandishi wa habari na wageni waalikwa ambao wamealikwa kwenye sehemu hii. Kuna picha hapa baadhi ya ubingwa ambao Young Africans wamewahi kutoa, kombe la FA, kombe la FA pia ligi kuu ya NBC na ligi kuu ya NBC ambayo wameshawahi kutoa kipindi ambacho Young Africans inafanya vizuri kwa kweli. Nataka kuonyesha jambo zuri miongoni mwa sehemu ambazo zinazungumzwa sana. Njoo nikuonyeshe. Njoo. Njoo nikuonyeshe kwa uzuri kweli kweli. Kwa uzuri kweli kweli sehemu ambayo hapa ndani inazungumzwa sana. Hii ni sehemu ambayo kumebandikwa unbeaten 49. Historia ambayo Young Africans wameweka kwa namna yake ni kufikisha unbeaten 49 kwa mwaka 2021 na 2022, na michezo yote ambayo ilichezwa pasina Young Africans kupoteza imewekwa hapa, michezo 49 yote. Wa mwisho ulikuwa Novemba 26 dhidi ya Mbeya City, ndio mchezo wa mwisho ambao ulifikisha unbeaten 46, na wa kwanza ulikuwa ni Mei 15 dhidi ya Namungo FC. Historia hii imewekwa hapa kwenye eneo la waandishi wa habari. Picha angavu kupitia Kitenge TV unaipata. Kama hii haitoshi, njoo nikuonyeshe jambo lingine zuri kweli kweli. Hapa ni parade ya kusherehekea ubingwa wa ligi kuu ya NBC, moja ya parade kubwa kweli kweli kuwahi kutokea Afrika Mashariki na Kati, ambapo mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans walifanya hivyo, na picha yake imewekwa hapa na maandishi yakisomeka gwaride la ubingwa jijini Dar es Salaam Tanzania, Young Africans Sports Club tulipotoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara mara ya 29. Ni machache tu ambayo nimekuonyesha ambayo yanapatikana hapa kwenye eneo la waandishi wa habari yaliyowekwa na Young Africans. Kuna mengi ya kuyazungumza. Tutaenda ndani pia kuona namna ambavyo kulivyo assemble ilifanyika na marekebisho haya yalifanyika, lakini kwa waandishi wa habari kumebadilika kwa kiasi hichi. Pale mbele ni sehemu ambayo wataketi watakaokuwa wanazungumza kwenye eneo hili. Unaona picha angavu kweli kweli. Naitwa Diego, picha kwa Zuberi Sotman. Hatujamaliza, ndo tunaanza. Nimekuonyesha namna ambavyo nje ya jengo hili kulivyo, eneo la waandishi wa habari. Sasa hivi tuko eneo ambalo historia ya Africans inahifadhiwa hapa. Hili ni sehemu ya makombe, sehemu ambayo kunahifadhiwa trophies ambazo Young Africans wamewahi kuzishinda. Kama unavyoona picha ya angavu kupitia Kitenge TV, makombe yote yamewekwa hapa. Hii ndio sehemu ambayo yamewekwa makombe ya Young Africans. Sasa tukaungane na meneja habari na mawasiliano ya Young Africans aendelee kutupa mdadavuo yakinifu kwenye kile ambacho anaweza kutueleza.
Eneo sala mataji. Ndio kwamba ukiingia pale mlangoni ukifika, kama mtu umechanganya kidogo timu, ukifika unaona logo ya Yanga inakuangalia pale. Kwa umekuja kwenye club kubwa zaidi Tanzania na haya ndio ukubwa wenyewe. Kwa hiyo kutoka leo akitokea mtu anawaambia mimi timu yetu ina makombe sijui 9, ina makombe sijui 10 na ngapi, mwambie yako wapi makombe ya Yanga nimeyaona. Si mmeona makombe ya Yanga? Mkawaulize watu, nyinyi mmechukua makombe sio mwaka 50, yako wapi makombe ya Young Africans yote yale pale. Njoni huko.
Sawa, tunaendelea kufanya ukaguzi wa eneo hili.
Mwambia kwa mfano kuja kuniona sasa hivi unavuka mageti matatu. Geti la kwanza mmeliona, si ndio? Mmeliona geti la kwanza. Geti la pili ni hili hapa.
Ala pili ndio hapo.
Hili hapa. Fika hapa geti la pili unapitia. Hii ni reception nyingine ukiwa unaingia sasa kwa watendaji. Tupo na dada yetu wa administration hapa, kiongozi wetu kabisa wa utawala, dada yetu Mariam yuko hapa. Yuko hapa dada yetu wa finance Justina, na ofisi yake nitawapeleka kule mkamuone. Lakini ukifika hapa mlango wa pili pia unaeleza shida zako, umekuja kufanya nini, unasikilizwa hapa. Alafu unaingia kwenye pool sasa huko kazi. Karibuni. Hii sasa ndio setup ya ndani. Hapa kuna media team ambao wanakaa, vijana wangu wote wako hapa.
Hii ndio ofisi ya media team.
Vijana wangu wa media team wako hapa, lakini pia kuna watu wa masoko ambao wanafanya kazi wa karibu, tuko nao hapa. Hii unaona hapa ni ofisi ya mtu wetu wa PR Zayana ametoka. Hii hapa ni conference ndogo, vikao kwa mfano media, vikao vya media houses, tunakutana hapa kufanya vikao vya media. Au kuna department ya kufanya vikao inakuja kwenye ukumbi huu inafanya vikao.
Bado tunaendelea kutizama eneo hili.
Hii ndio ofisi yangu.
Hii ndio ofisi yako.
Sio unakuwa tu msemaji huna ofisi au msemaji wewe una meza na kahawa. Hii ndio ofisi ya msemaji. Na ina maputo.
Haya maputo si leo tu tunatoa.
Hii ndio ofisi ya msemaji wa Yanga. Mwenyekiti wa wasemaji, hili ndio ofisi lake sasa. Mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika, hii ndio ofisi lake. Kwa hiyo kuna milango mitatu mpaka unifikie hapa.
Okay, na picha iko.
Hii picha yangu imetangulia hapa, picha ya msemaji iko ofisini. Baada ya miezi kadhaa mbele itakuwa na picha ya mke wangu nitaongeza, itakuwa pacha hapo. Itakuwa nafanya kazi nikichoka namgeukia wife. Namcheki wife, mambo yanakwenda vizuri. Unakuwa msemaji huna ofisi. Yaani wewe una kiti na meza na kahawa, hauwezi kuwa msemaji wa timu. Mwenyekiti wa wasemaji, hii ndio ofisi yangu. Umeona kabisa hapo mlango, huo mlango ni automatic. Unaweza ukaamua ublock. Watu wasiingie, afu kuna AC kidogo kichoka unabonyeza unazidisha au unapunguza. Kawaambieni ukweli.
Sasa utaona?
Kawaambieni ukweli kwamba watu wamefika kule msemaji ana ofisi lake. Na sio msemaji umevaa ofisi yako ina kompyuta mkubwa. Kwa na vitu rahisi kama hivi.
Pota.
Yeah. Fanya vitu vinaendelea hapo. Sio unakuwa ofisi za kizamani, hilo. Nini unatisha watu, vitu viko humu sasa hivi taratibu. Ile ofisi ya msemaji sasa. Hapo tunakutana kama nataka na appointment mnakuja hapa nawakaribisha.
Kwa hata interview zetu tutakuwa tunafanya hapo.
Sio huko interview ni kule nitakwenda kuwaonyesha.
Okay. Na maputo asitutoe kwa leo tayari.
Atoke hapa. Atoke. Unajua kuna leo tumefanya uzinduzi wa jengo. Na bado kuna uzinduzi wa ofisi ya msemaji na yenyewe itakuja. Itakuja. Kama ni pool tutakuwa tunaangalia mechi zikiwa zinachezwa, kwa mfano ligi inaendelea.
Tunakufuata ni wapi sasa?
Nataka tupate update. Hii ni eneo tutakuwa tunapumzika kwa ajili ya kuangalia mechi zikiwa zinachezwa. Hii ni mechi ya Yanga na El Merreikh. Tunaangalia kidogo.
Pale mrudi Rwanda.
Ilikuwa Rwanda hiyo. Kwa hiyo ni eneo letu pia.
Kwa shaka kuanzia leo rasmi mko hapa.
Hiyo pia unaweza kuona jinsi gani Yanga ilivyojitosheleza. Huyu ni HR wetu huyu. HR mwenye upendo kabisa. Ndio maana nimekutana nakula nimechukua. Huyu na Yanga ina HR mnamuona lakini. Timu nzuri HR malizia.
Mzuri.
HR yetu Najma yuko hapa na muda wote anadili na makaratasi tu.
Ya kwa prove.
HR mchongo. Njoo.
Na huku ni wapi?
Njoo. Karibu. Huku kuna ofisi mbili. Kuna ofisi ya rais na kuna ofisi ya mtendaji mkuu. Sorry sir, just few minutes. Hii ni ofisi ya mtendaji mkuu wa Yanga kama mnavyoiona, Mr. Andre Mtine, na tayari tumezindua ofisi na vikao vinaanza. Naona mzee Mtine yuko kwenye vikao na mkurugenzi wa masoko na mkurugenzi wa fedha. Tayari vikao vinaendelea. Yaani tumezindua tu na immediate kazi zinaendelea. Hii ndio Yanga ya kisasa ambayo tunawaambia. Kwa hiyo ndio ofisi ya mtendaji mkuu na ina masofa yake.
Unaweza kufika ukapumzika.
Pumzika kidogo, watapiga story na babu, unakaa hapa, unapiga story, mambo yanaendelea.
Ukapiga story na nani?
Babu yetu yupo hapa. Bwana mkurugenzi wa fedha ofisi yake ndio iliyofungwa kule. Tutawapeleka. Huyo ina hela nyingi, kwa hiyo haiwezi kuwa wazi. Alafu ni dola, yes. Kwa vikao vinaendelea huko. Hii ni ofisi ya president. Lakini kwa sababu wanakula kula huko hatuwezi kwenda sasa kwa ajili ya logistics. Hii nitaweza mje muone ofisi ya rais inafananaje.
Twende huku napeleka eneo lingine.
Sawa. Ni mwendelezo wa ziara, hatujamaliza bado.
Bado
Bado hatujamaliza.
Hii ni studio ya Yanga. Hii ni studio, tunakuja kujenga studio yetu hapa Yanga. Ndio hili eneo hapa. Kwa watu ambao mnafanya TV, mnafanya hivi, mnakuwa mnaelewa matumizi ya studio. Ndio hii ambayo tumetenga hili eneo, na wale wote ambao mlikuwa mna maswali na maswali na Yanga sio inafanya fanyaje, studio hii itakuja kuzalisha vitu bora kabisa ambavyo vitaingia kwenye historia ya klabu yetu. Njooni huku. Hii ni board meeting. Vikao vyetu vyote vya bodi sasa vitakuwa vinafanyika humu. Unaona kuna, unaweza ukaona hapo kuna mission, kuna vision pia ya club iko hapa. Hii ndio jengo la club ya Young Africans na hii ndio ofisi yetu ya board meeting. Tutakuwa tunakutana hapa jumbe. Yaani sasa hivi ukisikia Yanga ina mkutano wa kamati ya utendaji, hatuazimi tena eneo. Wanakuja hapa wanajifungia, wanafanya vikao. Nasikia AC inapopiga hiyo.
Haya.
Haya, kwa hiyo hapa kwa sababu vikao ni vizito, AC nao ni kali kidogo. Piga vikao vizito, unapiga na upepo hapo, unapiga piga chai, mambo yanaendelea.
Tofauti ya eneo hili la mkutano na lile ambalo tumeliona
Ile pale ni kwa ajili yetu sisi. Kwa mfano ba department nataka kufanya vikao, nakutana pale.
ya media tu.
Kaja mgeni labda media kibiashara nataka tuzungumze naye, au mtu wa masoko amekuja, wanakutana pale. Huku ni vikao vile vya bodi sasa. Ndio nakana huku.
Mechi nzito ya mtani pia.
Hapa. Mipango yote sasa mechi kubwa itakuwa inaanzia hapa. Yaani ile mambo sio timu inajificha, tushavuka huko. Tuna mpango mkubwa, tunakuja hapa kukutana, tunajadili, mtu anakwenda. Na tunaanza kuitumia kesho.